Kwa hivyo Kevin alikuwa amelaaniwa, watu wangu. Venye shosho yake alichukua nguo hivyo, hiyo inasema, oh my God guys, acheni tuseme justice. Shosho ya Kevin at least apate haki ya kuzika his grandson. Huyu mama, imagine, ni mama mzee. Imagine na venye kwanza sisi Wakikuyu tunaamini ati mtu wetu hawezi zikwa kwa kaburi kama kuna shamba, hata kama ni kazi na kuna shamba. Hakuna vyenye mtu anaweza pelekwa kwa kaburi akazikwa kwa kaburi like Lang'ata na kuna mahali huyo mtu anaweza zikwa kwa familia yao. So imagine ile uchungu shosho ya Kevin ako nayo akisikia mtu mwingine si mtu wa familia yao, si mtu hata mwenye ako karibu na yeye, but anakataza his grandson azikwe kwa kwao nyumbani. Guys, kuna watu wenye hawaelewi hii story vizuri venye kunaendelea. Acheni niwaexplainie tu kidogo venye kunaenda. So kulikuwa na mama ya Kevin. Kevin, mama ya Kevin, sasa si alikuwa na Kevin. So Kevin wake venye alikuwa mkubwa akachukua msichana wakaanza kukaa na yeye. Msichana anaitwa Patricia. Na venye walikaa na yeye, Patricia akazaa mtoto. Na venye alizaa mtoto, Patricia alikuwanga mlevi. The same same na Kevin. So Patricia ilifika mahali wakakuwa ni kama hawako in good terms na Kevin. Na mama ya Kevin na yeye in that time alikuwa mgonjwa na akakufa. After kukufa, mother in law wa Kevin, that's Mother Patricia, akakuja akaingililia, akaingia sasa kwa boma ya mama Kevin na akaanza kukaa huko 'cause kuna aka katoto kalikuwa kamezaliwa kanaitwa Erica. So akakuja ni kama sasa yeye amekuja kuangalia Erica. Na vyenye alikuja, cause mama Kevin alikuanga ni mtu mwenye alikuwa na mali, inasemekana kuwa alikuanga na mzungu, na huo mzungu alimsaidia sana, akaweza kuacquire properties, mashamba, plots na pia biashara, na pia alikuwa na magari. Kwa hivyo ni mtu mwenye alikuwa na pesa. So mama ya Patricia akakuja akaanza kukaa kwa nyumba yao 3 bedroom yenye iko Nairobi. Na venye walikaa huko, unajua huyu kijana ni mtu myoung sana. Na venye inasemekana ni kuwa huyu kijana ni mtu mwenye alikuwa damu yake yani ilikuwa inachemka sana. 'Cause kila wakati alikuanga mtu wa wasichana. Na that time alikuanga mtu wa wasichana, huyu baby mama wake alikuwa ashaenda zake. Kwa hivyo hakuwa anaishi huko. But mtu mwenye alikuwa anaishi huko ni shosho ya Erica, the mother in law. So walikuwa wanaishi kwa nyumba ya mama Patricia, alikuwa anakaa kwa nyumba ya the in-laws wake. So ni kama mimi sasa niolewe, alafu mamangu atoke kwake akuje sasa aanze kuishi kwangu. So hivyo ndivyo kulikuwa. Aya, so ikaenda ikafikia mahali Kevin, cause unajua sasa Kevin hakuwa sasa na mtu, akaenda akapatana na msichana anaitwa Melvin, na huyu msichana akampenda sana na akamweka kwake. So wakakuwa wanakaa ni kama girlfriend na boyfriend, na huyu msichana akakuwa sana amependa aka kasichana kanaitwa Erica. So aka kasichana ni ka girlfriend wa kwanza. Kwa sasa Kevin ndio aliachiwa mtoto. So Marvin or Melvin, venye sijui hiyo jina, but sasa akakuja akaanza kuishi huko. Venye alikuja akaanza kuishi huko, amekaa huko for 8 months, ndio time yenye wamekuwa wakikaa na huyo kijana, and they were having a very very good time. Mahali tunaona huyu Malvin na mtoto wa Kevin Erica wakikuwa na very very good time, yani walikuwa tu wana vibe kabisa. Yani ukiangalia video zao za TikTok, yani unaona walikuwa watu walikuwa very very tight and very very close. Acheni tuseme huyu msichana aliangalia ako katoto na roho moja. So ilifika mahali huyu Kelvin akaambia huyu msichana anaitwa Malvin waende, anataka waende Mombasa. Na hiyo time alikuwa anamwambia wanataka waende Mombasa, Alikuanga ako na ile feeling, yani anatamani sana mamake, cause inasemekana kuwa alikuwa amependa mamake sana sana sana. So hiyo time alikuwa anasema sana anammiss, but akaambia girlfriend yake, "We fanya hivi, nataka tuende Mombasa, jitayarishe, mtoto tumgoje atoke shule akuje tuende, alafu utafute beshte yako tuende na yeye." Na ndio akatafuta msichana anaitwa Shan Wanita. Kumtafuta wakachukuana na wakaanza safari. Naye huyu Shan alikuwa na boyfriend yake, so wakachukuana na wakaanza safari kuelekea Mombasa wakiwa Melvin, Kevin, mtoto wao Erica, na kuna Kevin alikuwa na rafiki yake, na kuna huyu Shan na boyfriend yake. So venye walikuwa wanaenda ndio walipata accident, na hapo ndio Kevin alikufa. Shan sasa ni ule rafiki ya Melvin na mtoto wao Erica wakakufa. So venye walikufa, unajua mama ya Patricia mwenye anaitwa Kate ndio sasa alikuwa anakaa na Kevin. Unajua huo mama alisema sasa ni kama sasa alienda akafungua bedroom, akatoa makaratasi zote akazificha. Alafu unajua mtoto wake, cause mtoto wake hakuwa hata anajua mahali yako, akamtafuta. So venye mwili ilikuwa inaenda kuwekezwa vizuri, akaenda akasema kuwa Patricia sasa mtoto wake Kate, Patricia ni mtoto wake. Akakuja akasema sasa Patricia ndio mwenye mwili, cause huyu mwili inaweza tu nini, inaweza ekezwa na sponsor. Yeah, sponsor. So tuseme sasa huyu ni bibi yake amekuja sasa kuwekeza mwili ya bwanake. Hivyo ndivyo kulienda. Na kabla sasa amtafute, kuna mtu mwenye alikuwa amechaguliwa kwa hiyo komiti wa familia yao aende aekeze mwili, but usiku mzima huo mama hakulala, na kuambia huo mama ni mchawi. Hiyo usiku yote huo mama hakulala, watu wangu, alilala akitafuta mtoto wake, ndio mtoto wake aende aandikishe mwili, na bahati nzuri akampata. Nasikia walikuwa huko 5 asubuhi na mapema, yani walikuwa washafika, wanangoja kufunguliwe wawekeze mwili vizuri, ndio at least wagawe nini, wagawe mali. Sijui kama mnani understand yake. So huyu mama walienda na wakafaulu. Cause unajua hii familia ya Kevin, shosho ya Kevin na hiyo familia ingine, sister zake ni watu wenye hawana hiyo uwezo kubwa, na ndio maana hata hiyo kuharakisha mambo hawangeweza, cause you know money is everything. Mtu hawezi toka ushago kuja Nairobi mguu. You have kwanza utafute pesa ndio uweze at least kutravel. Unasikia shosho ya Kevin hawakuwa na pesa, hawakuwa na any. But huu mama watu walikuja kwake hiyo siku ya kwanza na hiyo siku wakachanga. Huyu kijana wa kutoka side ya kina Kevin ndio alipewa pesa 5K aende akaekeze mwili. But asubuhi yake mambo ikabadilika, na cause hawakuwa na la kufanya, huyo msichana anaitwa Patricia akaenda akaekeza mwili. Saa hizi huyu Kate mamake Patricia anasema kuwa anataka mwili ya Kevin izikwe Lang'ata, of which Kevin ako na watu wao. Sasa I hope mmeniget. Ako na watu wao, shosho yake ako na babake vyenye alikuwa alikufa cause hakuwa ameoleka, alizikwa kwa shosho yake. Like sasa mimi sijaoreka, in case nikufe, hata saizi nikufe, nitazikwa wapi? Si nitazikwa tu kwa baba yangu cause sijaoreka. Na kuoreka that means kuna maanishanga ni kama nimeolewa, si kuolewa tu ile kuolewa. Kuna watu wenye wanakubalingi, maybe kama umeolewa kama we stay, ukiolewa hiyo kuna watu wenye wao ukubali, but kimila venye kwetu kunaendaga Kikikuyu, kama ulikuwa umetolewa mahari, that unaweza zikwa mahari umeoreka. Lakini kama hujazikwa mahari, that hujatolewa mahari, familia yako itake yani itake kuchukua mwili yako, inaweza chukua, cause hawakuwa wamekununua, yani si kununua cause mtu hawezi nunuliwa, but hawakuwa wamekutolea mahari, hawakuwa wamekurashiria, wamekuwa wametoa ruracio. So Hivyo ndivyo kulienda, mama Kevin akazikwa kwao. So shosho yao anasema tafadhali justice ifanyike, mi nione tu at least mtoto wangu nimemzika. Na hawa watu hakuna venye wanaweza chukua hii mali yote waende nayo, ilhali mimi niko uhai. Niko uhai. Mtoto wao, mtoto alikufa. Mtoto wangu naye alikufa. Sasa tuko hivyo. Na huyu mama amekatalia. Unajua hiyo nyumba yenye ilikuwa ya Kevin, huyu mama anaitwa Kate, alifunga hiyo nyumba. Imagine watu wangu. Aliifunga. Akasema kwanza aliambia soja, ukiona hao watu hapa, chukua uba uwafukuze nao, wasiingie huku. Hivyo ndivyo alisema. Mtu mwenye aliingia aliingia tu siku ya kwanza, na kutoka hapo hakuna mtu mwingine aliingia kwa hiyo nyumba. Aliwakataza kabisa. Si unaona huo ni mtu mwenye ako na ujeuri wake, alafu amedanganya kuwa alikuwa ati ameongea na shosho, alikuwa anaongea na shosho na hakuwa anaongea. Alafu acha nikwambie, huu Kate ni mnyama, ni mtu mbaya, ni shetani. Watu wenye mnaniambianga nisijudge, lazima hapa nitaongea. I'm not judging but I'm talking. Huyu Kate, ile time mama Kevin alikufanga, una imagine mpaka alikuwa amekataza mama Kevin azikwe kwa shosho yake. Alikuwa anasema ati azikwe kaburi. Unajua walikuwa wanasema kuwa hata mwili mochari walikuwa wameikataza, mpaka waliita lawyer. Walienda, yani ilikuwa ni kesi mpaka lawyer akasema hapana. Huyu shosho vyenye ati aliinua nguo juu hivi. Aliinua nguo hivi, akienda kuinua, unajua sasa kuinua nguo yani ni kama kulaani mtu. Kwa hivyo Kevin alikuwa amelaaniwa watu wangu. Vyenye shosho yake alichukua nguo hivyo, hiyo inasemanga ni laana kwetu mila ya Kikuyu. Hiyo ni laana. Ukiona mwanamke amesikwa na machungu mpaka anachukua nguo hivi, anachukua juu, ujue wewe umelaaniwa. You are cursed. So alichukua nguo hivi, akienda kuifanya hivi, yani kuja hapa juu, kuna mtu alikuwa hapo akairudisha. Naye judge, oh God, kuna watu wazuri, acha niwaambie. Huyo judge akasema hapana, huyu shosho aende azike mtoto wake. Imagine unafightia maiti, unafightia mtoto wako. Sometimes, guys, let me tell you, hii case sometimes nasikia nilie. But acheni niwaambie, sitalia. Shosho ya Kevin, imagine hiyo yote ilikuwa imekosiwa na Kate. Kate ndio alikuwa anawaambia wanataka wazike mama yako ndio wachukue mali, warithi mali yako. Ukatae kabisa. Alikuwa amemuadvise hivyo. Ujue huyu mama alikuwa kitu mbaya. Alafu alikuwa ameweka Kevin away from the family. Yani alikuanga yeye ni kama advisor. Unasikia hiyo nyumba amekaa kwa hiyo nyumba kutoka ile time mama Kevin alikufanga. From that time up to now ako tu kwa hiyo nyumba. Anaendelea kujienjoy huko. Yaani aliacha mambo zake, haezi hata enda kuolewa, kusidhani alikuwa ameolewa, ndio akalize akae hapo na mali za wenyewe. Na alafu mseme huyo mama hajui chenye kilikula hao watoto. Ha? Accidents zo happen, but niambie, huyo hata maombi yake alikuwa naomba huyu kijana akufe warithi hiyo mali. It's not fair. Hata kama tuseme ni watu wazuri, wange involve familia, wawaambie hapana, kujeni hapa tuongee. Eh? 'Cause imeenda hivi, imeenda hivi. What is next? But hakuna kitu kama hiyo. Hata simu hawakuwapigia kuambia ati mtoto wao wamekufa. Hakufanya hivyo. Eh? Aliendelea kukaa kwa hiyo nyumba. Alikuwa anakaa kwa bedroom ya mama Kevin. Mamake Kevin alikuwa anakaa kwa bedroom hiyo ikiwa na manguo na kila kitu. 'Cause shosho yao, hii familia hawangekubalishwa kwenda huko. 'Cause huyu mama aliwatenga kabisa na Kevin, wasikuwe karibu na yeye. We jamani. Na alafu mniambie watu ni wazuri. Kuna watu wabaya, kuna watu wanyama kwa hii dunia. But acheni niwaambie, let's talk, share these videos mpaka justice ipatikane. Shosho ya Kevin azike mtoto wake, his grandson, amzike tafadhali, na mali yao iwarudie. Hawa vyenye walikuja warudi tu hivyo mkono tupu.
Hakuna kitu wanafaa warudi nayo, vyenye tu walikuja, vyenye tu mtu alikuja, kama mtu alikuja na paper bag yake, arudi tu na paper bag yake. At least hata wame nini, at least wamekaakaa huko, ha? Wamekula maisha, wamekula raha, wamekula pesa pesa hiyo miaka ya miaka wamekaa huko. It's not good, it's not fair. Tafadhalini, watu wenye wanakuanga na tabia kama hizo si poa. Acheni niwaambie, kuna Mungu mbinguni. You can think mwanadamu hakuna kitu anaweza kukufanyia, unaweza umiza watu wengine. 'Cause acheni niwaambie, unaona shosho ya Kevin, hujui ile machozi, hiyo nguo alikuwa anatoa hivyo, anachukua juu anaichukua, ni ile uchungu huo mama alikuwa nayo, the pain. Unajua ile uchungu inakuanga ndani ya mtu, yaani mtu akifika ni kuinua nguo, that means yani anakulaani wewe, yani amefika mwisho, umemchosha kabisa, amefanya, amejitahidi, amejitahidi, lakini amechoka. Mwili ya mama Kevin ilipelekwa mpaka ushago, walikuwa wanazikana saa 9, imagine saa 9. Father aliwagoja huko 'cause Kevin alikuwa ameleta fujo kabisa. Unajua inasemekana kuwa Kevin hata akifika huko mwili ya mamake ilikuwa ishateremshwa, ilikuwa imeteremshwa kabisa, na ni juu ya huu Kate, The advisor ndio alikuwa na advice hizo mambo zote. So watu wangu jamani, acheni tuombee shosho ya Kevin. Huo mwanamke saa hizi mahali yako hayuko sawa. Na uniambie huo uchungu ilianza kumuuma lini mpaka saa hizi bado inaendelea. Guys, let's seek for justice. Hii dunia acheni niwaambie, watu ni kusaidiana. Leo ni yeye, you don't know about tomorrow. Na watu wenye mnaonanga tukishinda huku tukiongea kwa mtandao, sometimes it makes sense. Yani hatukujangi hapa kila wakati ku waste time. Sometimes tunaendanga venye mambo inaenda enda. Let me tell you guys, let's seek justice ifanyike na Mungu hiyo familia tu akuwe na hiyo familia. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. I hope nimewa explain ya vizuri kila kitu, cause kuna watu wananiambia hii kitu hatushikanishi. By the way, na si nyinyi tu hamshikanishi, hata mimi ilikuwa hivyo. Nilikuwa nimejaribu kuishikanisha. Nilitook time kuishika vyenye kunaenda. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe, like, share and comment. Have a nice time. See you. Bye bye.